Amewasilisha bajeti yake pale bungeni kuidhinishwa. Na moja kwa moja gazeti la Majira ukurasa wake wa mbele limeandika hivi: Aweso aanika mafanikio mipango ya upatikanaji maji. Aweso aanika mafanikio mipango upatikanaji maji, ambapo waziri wa maji Jumaa Aweso ameweka makadirio ya mapato na matumizi ya wizara yake kwa siku ya jana wakati akiwasilisha bajeti yake katika wizara ya maji. Lakini gazeti la Mwananchi Tanzania wao wameandika hivi: bajeti ya maji ya paa, Aweso ataka wateja wapate maji. Bajeti ya maji ya paa, Aweso ataka wateja wake wapate maji. Hii imekaje kaje? Hii ni katika ukurasa wa pili, utaenda kupata habari hii kwa kina zaidi. Lakini taarifa hii imeweza pia kuandikwa katika gazeti la Mwananchi Huru ukurasa wake wa mbele. Habari kubwa hapa, Aweso aliomba bunge kuidhinisha shilingi trilioni 1.12. Amshukuru Rais Samia kwa mageuzi makubwa ya kiuchumi, asema amefanya mambo makubwa sekta ya maji mjini na vijijini, ambapo wizara yajipanga kuimarisha mifumo ya kidigitali kupunguza upotevu wa maji. Ni katika ukurasa wa 3 utaenda kupata habari hii kwa kina zaidi ndani ya gazeti lako hili la Mwananchi Huru ukurasa wake wa mbele. Lakini taarifa hii pia imeweza kuandikwa katika gazeti hili la Raia Mzalendo ukurasa wake wa mbele. Wao wameandikaje? Bajeti ya waziri Aweso yaleta matumaini, aliomba bunge kuidhinisha wizara yake trilioni 1.12. Asilimia 90 ni ya watu wa vijijini kupata maji safi ifikapo mwaka 2030, lakini asilimia 95 wanaoishi mijini nao kupata maji safi ifikapo mwaka 2030. Kukamilika kwa miradi 54 kuongeza upatikanaji wa maji safi na salama. Hii ni katika ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 4 ndani ya gazeti lako hili la Raia Mzalendo ukurasa wake wa mbele. Lakini gazeti la Mtanzania, bajeti ya kumtua mama ndoo kichwani, Waziri Aweso aliomba bunge trilioni 1.12 kuidhinishwa, amshukuru Rais Samia kwa uongozi thabiti na mahiri. Aweza aweka pia mpango kabambe wa taifa wa maji ya gridi ya taifa ya maji, lakini pia kukamilisha miradi 992 ya maji vijijini. Amesema itahusisha ujenzi mzuri na ukarabati wa mabwawa 33, kuanza miradi katika vijiji 314 visivyo na maji, lakini kuimarisha pia mifumo ya kidigitali kukabiliana na wizi na maji. Ukurasa wa 4 utaenda kupata habari hii kwa kina zaidi ndani ya gazeti lako hili la Mtanzania Leo ukurasa wake wa mbele. Iko hivyo msikilizaji, na basi na shaka tupate nafasi hapa, nikirejea tupate nafasi ya kumsikia mara baada ya kuvuta pumzi. Usiondoke.
Na hapa nataka nielekeze kwa watendaji wetu wote wa Wizara ya Maji, Watanzania waishio mijini na vijijini hawataki bla bla maneno, wanataka maji. Twendeni tukafanye kazi. Faraja ya mhandisi wa maji, watu wapate maji. Faraja ya waziri wa maji, watu wapate maji. Nataka niwe waziri wa maji, sitaki niwe waziri wa ukame. Kwa hiyo watendaji wa Wizara ya Maji, twendeni tukafanye kazi. Na hapa natoa maelekezo mahususi. Maji si huduma, maji pia ni baraka. Maelekezo ambayo ninatoa katika wizara yetu ya maji ni marufuku kumbambikizia mwananchi bili za maji. Mwananchi anapotaka kuunganishiwa maji zisizidi siku 7, mwananchi huyu lazima apewe huduma ya maji safi. Vishoka tuseme basi.
Sawa, ni waziri wa maji Jumaa Aweso akiwa amezungumza mambo mengi kweli kweli, lakini ikiwemo swala zima la yeye kufanya kazi kwa bidii, lakini kuhakikisha wananchi wanapata maji safi na salama. Lakini pamoja na hayo, waziri wa maji Jumaa Aweso amesema kuwa familia yake hususani wake zake ndio wawekezaji na wawezeshaji wakubwa wa thamani zaidi, akihusisha familia yake baada ya kuwasilisha bajeti ya Wizara ya Maji mwaka 2026-27 jijini Dodoma. Amesema licha ya kujaribu uwekezaji mwingine katika kilimo na ufugaji, mafanikio makubwa ambayo ameyapata ni kupitia familia yake. Amezungumza pia, amesema ni muhimu zaidi, maji ni muhimu sana, ambapo amesema kwamba Mafanikio hayo yametokana na kukamilika kwa miradi 54 yenye vituo 946 vya kuchotea maji ambayo imenufaisha wananchi 493,932 katika vijiji 151, ambapo hivyo ni jumla ya wananchi wa vijiji wanaopata huduma ya maji ambapo imefikia jumla ya milioni 38.6, ambapo amezungumza maji ni muhimu sana na upatikanaji wa maji umefikia asilimia 92.5 hadi Disemba mwaka 2025 ikilinganishwa na asilimia 90.6 mwaka uliopita, ambapo Waziri Aweso amesema mafanikio hayo yametokana na kukamilika kwa miradi 12 ambayo inahudumia zaidi ya watu milioni 8 amini 880,000, huku miradi mingine 214 ikiendelea kutekelezwa. Na pasina shaka tupate nafasi hapa ya kumsikia akizungumza namna ambavyo tayari uwekezaji mkubwa unafanyika na namna ambavyo katika wizara yake anafanya juhudi kubwa kwa wananchi kupata maji safi na salama.
Mheshimiwa Naibu Spika, kipaumbele chetu cha tatu ni uandaaji wa gridi ya taifa ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, kama unavyozingatia kwamba sasa hivi nchi yetu inakwenda katika dira 20 na 50. Nchi yetu ya Tanzania si maskini wa vyanzo vya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa nchi yetu Mheshimiwa Mwenyezi Mungu ameijalia nchi yetu kuwa na vyanzo vikubwa. Leo tuna ziwa Victoria, maziwa ambayo ni la pili kwa ukubwa duniani. Tuna ziwa Tanganyika ambalo lina asilimia 16 ya maji yote duniani, pamoja na ziwa Nyasa, lakini tuna mito mikubwa, tuna mto Ruvuma, tuna mto Pangani, tuna mto Malagarasi, tuna mito mingi katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameielekeza Wizara ya Maji vyanzo vyetu hivi vikuu vyote vitumike kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji na wananchi wa Tanzania waweze kupata huduma maji safi na salama. Na hapa nataka niseme, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba sio kwamba tunaenda kuianza gridi ya taifa ya maji. Gridi ya taifa ya maji tumekwisha ianza. Wakati Wizara ya Uchukuzi leo inasema ina SGR ya kutoa reli kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, Wizara ya Maji ina SGR ya maji ya kuyatoa maji Ziwa Victoria. Leo yamefika Tabora, tumepewa maelekezo maji yafike mpaka katika jiji la Dodoma kufikia katika mji wa Singida. Kwa hiyo kazi tunaiweza. Ni mkakati wetu sasa kuhakikisha maji ya Ruvuma yanafika katika mji wa Mtwara. Ni mkakati wetu kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, maji ya mto Rufiji yanafika Dar es Salaam, yanafika mpaka Lindi. Ni mkakati katika kuhakikisha mradi wa Same Mwanga, maji ambayo tumeyakamilisha, maji yanafika Korogwe, maji yale ya Korogwe yanaungana na mradi huo miji 28, yanatoka Korogwe yanaenda Handeni, yanaenda Muheza, yanakwenda Pangani mpaka Chalinze kwa kaka yangu Ridhiwani Kikwete, yaungane na maji ya Dawasa ili wana Dar es Salaam waendelee kupata huduma maji safi na salama.